Na kutokana na changamoto za ufikiaji wa huduma za afya kwa wote, wengi wa wakazi wa kaunti ya Marsabit hulazimika kuishi milele na aina za magonjwa yanayoweza kutibika huku wakiugua kimya kimya. Na hali hiyo huchangia pia na uchochole unaowazuia kutafuta tiba, kuishi mbali na vituo vya afya na pia kutekelezwa na serikali ya kaunti ya kitaifa. Jacob Walter sasa anasema nasi.
Niko katika kituo cha afya cha Kargi ndani ya chumba cha upasuaji ambapo madaktari wa kujitolea wanaendelea na shughuli za kusaidia wagonjwa wenye shida za macho. Katika kaunti ya Marsabit, hali ya kiuchumi duni imeendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa wakazi wengi katika kupata huduma bora na za msingi za kiafya.
Watu wetu ni community ingine maskini, wengine wametoka mbali saa na mguu kuja kuchinjwa macho. Hatujatoa bus fare, hatujatoa kitu yoyote, na watu wetu yote saa vile unaona wako hapa kusaidika.
Asilimia kubwa ya wakazi hasa kutoka maeneo ya mashinani kama vile Kargi wanakumbana na changamoto za kiafya zinazoweza kuzuilika au kutibiwa mapema, lakini uwezo mdogo wa kifedha huwazuia.
Watu wanatumia pesa mingi kwenda mahospitali kubwa kubwa, so inakuwa na cost mingi sana.
Furmat Bulo mwenye umri wa miaka 11 kutoka Kargi alizaliwa bila uwezo wa kuona, akalazimika kuishi na changamoto hiyo kutokana na uwezo mdogo wa kiuchumi wa wazazi wake.
We found out that he had a poor vision. We could not able to see, and we cancelled and decided to operate in one of the eye, which is the left eye that is not padded right now. And today he could see, and we have restored his sight on that left eye.
Anthony Nyoro Kurdarchaya na Leure Lesido ni miongoni mwa wakazi waliopitia masaibu haya vijijini.
Mama yangu kwa miaka 10 hakuona vizuri tena, nikapeleka Marsabit. Baada ya miaka 2 nikarudisha kutoka Marsabit nikakuja hapa Kargi, akaniambia sasa hapa mama haisaidiki kwa sababu macho ni kama amekufa kabisa, haonyeshi.
Sisi kuna shida ya hospitali. Nimekuja kutengeneza mama yangu hapa. Watu iko ila iko haoni kitu, karibu watu 300.
Kwa mujibu wa madaktari wa kujitolea waliohudhuria kambi ya tiba ya bure katika kituo cha afya cha Kargi, hali hii inaweza kudhibitiwa iwapo kutakuwa na ushirikiano wa dhati kati ya serikali ya kaunti, ile ya kitaifa na wadau wengine wa afya. Huduma za matibabu ya bure hufanya wakazi kujitokeza na kumiminika kwa wingi katika vituo vya afya.
We only have one facility here, which is maybe currently not functional. And that is attributed to many people coming from many different places and coming in overwhelming numbers.
Kwa ujumla, simulizi hizi ni sauti za matumaini na pia mwito wa serikali na wadau wa afya kuangazia maeneo yaliyo pembezoni ambayo bado yanasalia nyuma katika ajenda ya afya kwa wote.
These people who are coming from those far areas cannot access the services that they need, and they cannot afford as well. So when they hear that there's a free service somewhere, so they initiate themselves and make sure that they're available to get the services.
There's no ambulance service. They have to hire a vehicle. So that's more expense for something, when they don't have the money in the first place.
Jacob Walter, NTV Mashinani, Marsabit.